Tengeneza mtumbwi, tukute mtumbwi, kumbe ile samaki uliyokula juzi, maana hutoi matumizi, ilikuwa amehongwa na mvuvi mmoja kule ziwani. Halafu wanawake ni wajanja, akishajua hivyo anaanzisha na biashara ya nyanya, anaanzisha biashara ya mchicha. Kila wiki anakupigia pamba ya 50,000. Ukimuuliza mama, imekuwaje humu ndani, anakwambia si unajua nina biashara yangu, biashara ya mchicha, avae nguo ya gharama wapi na wapi. Halafu ukimuuliza haka katoto kametoka wapi, anakwambia unajua mzee, yani kabla hujaja kunioa miaka 30 iliyopita kulikuwa na bibi yangu, kulikuwa na babu yangu, alikuwa sura hii hii, anakubandika na Kiingereza, anakwambia yani copyright, yani unavyomwona huyu mtoto copyright, yani kabisa anafanana na yule bibi, anafanana na yule babu. Alishakufa miaka 30 iliyopita, utaenda kumfufua? Kingine kina makengeza, kingine kina kipyongo, kingine ni cheusi ti, wakati wewe ni mweupe. Alitoka wapi? Ile dagaa, zile dagaa ulizokula za kukaanga, si unapenda dagaa? Wale dagaa wabichi bana, yani huwa nikila najisikia amani kabisa. Matumizi hujatoa, pesa hujatoa, aende apate wapi? Inabidi aende apewe kwa mvuvi, halafu anapewa vyote. Ndio maana akienda sokoni hawahi kurudi, lazima amepita mahali fulani, amepata dozi ya PPF, ndio akaendelea kwenye shughuli zake. Dunia inaomboleza, ulimwengu una hali ngumu. Leo watu wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Sikiliza, Mungu alipoona dunia, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akaupenda ulimwengu, Mungu akakupenda mimi na wewe, maana hakuna mwanadamu anaweza kujibadilisha. Watu wanajua tu kujibadilisha, kujikoboa, wawe wekundu, wawe wazungu, kasoro Kiingereza. Yaani anajua kujikoboa. Unamkuta hapa usoni na kwambia ni mweupe pe, lakini kwenye miguu ni mweusi ti. Unajua tu hii mbegu hii, uso na miguu ni vitu viwili tofauti. Mbegu ya hii, hebu sikiliza, ukitaka kumjua mtu kala yake, mwangalie hapa hapa, hata angejikoboa hapa huwa hapabadiliki. Kama mtu ni mweupe utajua tu kwamba huyu ni mweupe, maana weupe wa asili wa original wa kuwekwa na Mungu unajulikana. Lakini wanadamu wanataka shida, hawataki weusi. Kila mtu anataka awe mweupe, yaani wanajua kujikoboa. Ukimpeleka kupika hajui, wanajua kujikaanga. Ukimpeleka kuunga mboga haelewi. Yaani wanajua kukaanga tu mili yao. Yaani hizi mbegu hizi, yaani hii mbegu hii, yaani ni shughuli. Badala wahangaike kutengeneza roho zao, wanahangaika, wanahangaika. Yaani kuna kwamba Mungu ulivyoniumba sifai, nataka niwe hivi, nataka ndio maana unaachana na mtu alikuwa ni mweusi, kesho mnakutana naye ni mwekundu kuliko nyanya. Yaani unajikuta hapa huku juu mweupe, huku chini mweusi. Kwa hiyo anatembea na Fanta na Coca-Cola, Fanta na Coca, Fanta na Coca, Fanta na Coca, Fanta na Coca, Fanta Black Currant, Fanta Black Currant, Fanta na Coca. Juu Fanta mwekundu, miguu sio ya kwake. Hebu sikiliza, wanadamu wanahangaika. Biblia inasema dunia inapoona matendo ya mwanadamu inaanza kuomboleza, lakini mwanadamu mwenye akili hajui kuomboleza, anaona tu ni sawa. Yaani leo watu Wanajiajiri, wanabeba vifua vya watu kama hawana akili nzuri. Akija mrefu twende, mwenye kitambi tembea, mwembamba sawa sawa. Hivi wewe umekuwa mbeba mizigo, si uende stendi uende ukabebea watu mizigo? Yaani kazi yako unabeba vifua vya watu. Nani alikwambia? Ndio maana watu wanatenda dhambi, inafika miaka 70, miaka 60, tayari mgongo umekataa, nati zimelegea. Unashangaa mtu ameshabinuka. Akishabinuka anatafuta na mguu wa tatu. Ukimuuliza mwenzetu kulikoni, anakwambia kiuno, anakwambia mgongo. Kwa nini mwenzetu mgongo haraka haraka? Uliuendesha vibaya. Lazima uache mara moja, lazima ugeuke. Halo, lazima uache. Maana leo wagonjwa wa migongo, wagonjwa wa viuno. Ehe, haya, nisiende huko. Hebu sikiliza, kama itakavyokuwa hali yake, kama itakavyokuwa hali ya maskini na tajiri ni hivyo hivyo. Tajiri unakuta ana suti 10, 20, lakini hawezi kuvaa suti 2 kwa mara moja. Ana viatu pea 20, hawezi kuvaa viatu pea 2 miguuni. Anavyovaa maskini suti moja au suruali moja au gauni moja, na tajiri na yeye atavaa moja. Hakuna kupishana. Halo, dunia inaomboleza. Mungu alipoona akaupenda ulimwengu. Ninakwambia ndio maana sayari hii ni sayari ya kipekee kati ya sayari zote ambazo Mungu ameshuka duniani, akaja akazaliwa na mwanamke, akapita kwenye tumbo la mwanamke. Ndio maana mwanamke ukiokoka umebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, uzao wako unainuliwa, uzao wako. Wanapiga makofi wanaume, lakini njemba hazielewi. Kwa nini hazielewi? Kwa sababu akishika kamimba tu miezi 2 analala, haendi kanisani, haendi kuabudu. Ukimuuliza ana mimba. Hivi kwani ni matangazo tulikulazimisha? Watu uliona baraka za Bwana zina majuto, ndio anaanza kupakia udongo, yeye anatafuta mkaa. Ukimuuliza mimba imemtuma. Nani alikwambia hayo? Ni maroho. Lazima uyakatae kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maana baraka za Bwana hazina majuto. Hebu wanawake acheni basi vituko, ngoja niwaseme kidogo. Sikiambiwa kuja kwenye chama hamji. Nilikuwa nawaza nafikiri sijui Jumamosi tuwe na kipindi, lakini sijaamua. Hebu sikiliza. Acha usumbufu. Leo wanawake wanakuwa wasumbufu, ni kero. Usiku wa manane na kamimba ka miezi 5, usiku wa manane anaanza kudai chipsi kuku. Mimba inataka chipsi kuku. Yaani leo kuna mimba zinajua shule, zinajua chipsi kuku kabla hazijazaliwa. Hakuna mimba inayotaka matembele, hakuna mimba inayotaka maharage, hakuna mimba inayotaka mihogo na viazi. Akili nzuri, sijui imevuviwa nini. Ukienda huko Pepsi, Pepsi, chipsi, kuku. Asipopata usiku huo, yani anaamka amenuna, uso wote umelima matuta yasiyokuwa na mazao. Hasira. Kisa kanyimwa chipsi kuku. Una akili timamu wewe? Sasa unataka chipsi kuku? Hebu sikiliza, Mungu alipoona dunia, dunia inapoyaona matendo ya mwanadamu, mwanadamu anateswa na mambo mengi, anateswa na magonjwa, anateswa na mizigo ya dhambi. Leo watu wanatembea wana mizigo, wana mafurushi. Kipindi fulani nikapata mgeni nyumbani. Nilipopata mgeni nyumbani sikuwepo, nilikuwa safari.
Wakati nimepata yule mgeni akawepo, nikachukua usafiri, nikafika pale wilayani, kwa wale wanaojua kule, nikafika wilayani pale. Wakati nimefika wilayani, ile basi wakaamua kutufanyia tu ukorofi. Wakasema sisi hatuendi mpakani, tunaishia hapa hapa. Nina mizigo mizigo kidogo, nifanyeje? Nikapiga simu nyumbani. Nikamwambia baba, naomba msaada. Akasema sipo, shemeji yako nimetoka, shemeji yako ngoja aje. Akaja kunipokea shemeji yangu. Sikiliza. Nimefika nyumbani nikamkuta baba mmoja, mtoto wa shemeji yangu. Nilikuwa sijawahi kumuona. Yule shemeji yangu akaniambia, huyu shemeji ni mtoto wako, ni mtoto wa kaka yetu fulani. Akanieleza, lakini sasa baba yake nilikuwa namjua, lakini yeye mtoto, watoto wake nilikuwa siwafahamu. Kile kitendo cha kumuona tu, yani huku ndani baraza likagoma. Nikasema huyu mtoto sijawahi kumuona, kulikoni? Shida ni nini? Nikawa najilazimisha, nikasema huyu lazima nimpende. Halo? Unajua moja ya sifa wanawake wanapoteza ni kutokupenda familia ya mume wake. Ngoja niliacha hilo maana hamjalipokea, haliwafai. Shauri yako sasa. Lazima usome upepo, ujue, na akili hiyo tumepewa. Nikasema sasa huyu nikimchukia hapa itakuwaje? Nikasema Mungu nisaidie, lazima nimpende, lazima nimhudumie, lazima nitafute urafiki na yeye, nikae naye vizuri. Basi kwa mtoto akawa anakaa anasema, mama, unajua mimi usijali mambo ya chai, mimi mama huwa hayanisumbui. Nikasema huyu ananitia mtegoni huyu. Kama sitampa chai kesho atasema mama alikuwa ananinyima chai. Nikasema hapo umekutana na msomi, sinaitwa daktari. Yesu amenipa akili. Si Biblia inasema Yesu alikuja kutupa. Sijisifu lakini namsifu Yesu. Sikiliza. Akasema mama mimi yani hamna. Halafu mwingine akaniambia mama, hata kama tumekula labda ikitokea siku tumekula ugali jioni, hata kama umebaki, mimi asubuhi nipe tu hivyo hivyo, naweza nikanywea chai au naweza nikaula hivyo hivyo tu na mboga. Nikasema huyu anacheza na hiki kichwa hiki. Okay. Tutaenda tu. Sikupunguza huduma. Nikasema kila chai inapotengwa muiteni tena, nikamweka kipaumbele wa kwanza. Yesu, mnafeli mitihani. Nimeimbiwa wimbo wa mzee wa mama wa kambo, umeniumiza sana moyo. Mnatesa vitoto. Si ajabu mama yao alishaondoka, hakuomba aondoke. Wewe unaanza kuvinyanyasa, unapeleka ukeweza mpaka kwa watoto. Yesu, kwa nini naenda huko na nataka nimalize muda? Hebu sikiliza. Nikamwekea kipaumbele, nikawa namhudumia, lakini huku ndani naambiwa hapana, huyu mtu hayuko sawa. Ikabidi niingie kumuuliza Mungu, ikabidi niingie kumuomba Mungu, Mungu kulikoni? Mwisho nikamwambia baba, nikasema huyu mtoto huyu hapana, kuna shida. Mbona sipati kibali na yeye? Naishi na watu wengi, watu wengi wanakuja nyumbani kwangu, wanaingia wanatoka, lakini mbona huyu sipati kibali na yeye? Kuna tatizo gani? Akasema akachukulia rahisi. Akasema mama, na wewe umeanza. Nikamwambia nimeanza nini? Umeanza stori zako. Nikamwambia haya, hakuna shida. Sikiliza, tumekaa, mimi nikawa namuomba Mungu, akaanza tabia. Wakati mwingine anatoka jioni, harudi, anarudi kesho yake. Mtu ni mgeni, anakwenda kulala wapi? Nikamwambia baba, huyu mtu akiwa ni jambazi, tutakimbilia wapi? Kaa useme naye, maana mimi nikiongea atafikiri labda ninamchukia, wakati sio hivyo. Nitasema naye. Mchezo huo kaenda hivyo, kaenda hivyo, kaenda hivyo. Tukasafiri na baba. Wakati tumesafiri, akatoa makucha yake. Kumbe anaishi pale nyumbani ananyoka. Wanadamu wana mizigo. Anaishi ananyoka. Analala kwenye chumba tulichompa ananyoka. Anaishi naye.
Imetokea siku hiyo sasa, kulikuwa na mwalimu mmoja amechukua darasa hapo tulipo, akamuita akamwambia, mwalimu, mimi naweza nikakupa tu dawa ya biashara, ngoja nikuletee. Mimi nina nyoka, unaona hapa nimeshawatengenezea watu wengi. Nikasema Mungu wa mbingu na nchi, yaani mganga wa kienyeji amekuja kwa askofu, amekuja kwa mchungaji, dunia hii imeisha. Nikasema Yesu ingilia kati, maana yake hapa siongei, kwa sababu nikiongea itaonekana namchukia, wakati ukweli ni kwamba mimi simchukii. Kwa nini nimchukie wakati nilipelekwa pale nikaunganisha ukoo? Yaani wanawake nyie, sijui tutaonana lini. Mungu atatupa wakati. Hebu sikiliza. Akatoa ile nyoka akaanza kumwambia, hey, unajua nina nyoka wangu hapa. Anamtoa nyoka, anatembea, anamuita, anarudi, anamshika, anajiviringisha kwenye mkono. Unajua unaweza kuwa na point ukapoteza point kwa hasira. Hasira hasara. Nimeshauri, nimemaliza, nimetulia. Ikabidi nikate rufaa niende nimuulize Yesu. Nimwambie Bwana, kulikoni hapa? Yesu aingilie kati. Yaani alicheza na yule nyoka pale nyumbani, akacheza naye, akacheza naye, akacheza naye. Yule mwalimu kumbe anatetemeka kinaumana. Akamwambia basi nitafikiria hizo dawa zako, nitafikiria kwanza, halafu nitakupa majibu. Wakaachana. Walipoachana akauma waya. Akampigia baba, baba, umeleta mtu gani hapa nyumbani? Akamwambia kwani nini? Kwani nini? Akasema mtu anaishi na nyoka, sikia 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 sikia, ni mganga wa kienyeji ana 1 2 3 nini? Nikaona mzee kimewaka. Ikabidi nigeuke nianze kutuliza. Ya baba, kuwa mpole. Unajua tunataka hapa aone ushuhuda. Akaona sasa ninamtetea, lakini moyoni nasema asante Yesu. Moyoni nasema asante Bwana, umejibu maombi. Unaona? Nakwambia kitu kilitokea, waliitana tu ofisini huko, akamuita tuliporudi tu, fulani njoo, kaita shemeji yangu njoo, wakaenda wakakaa huko. Wamekaa huko wanaongea, sikuelewa. Yule mtoto hakuniaga, sio alitoka saa 9, sio alitoka saa ngapi, mpaka leo sijawahi kuonana naye. Nini nimekushuhudia? Watu wana mizigo. Dunia inaomboleza. Mungu alipoona ulimwengu umelemewa na mizigo, na aliyelemewa na mizigo ni mwanadamu, kwa sababu matendo anayotenda mwanadamu ni mabaya kuliko wanyama wanavyotenda. Ikabidi Yesu ashuke, Utatu Mtakatifu waje wakanyage kwenye dunia hii, watembee kwenye dunia hii, wakae kwenye dunia hii. Yesu ahubiri kwenye dunia hii, Yesu aponye kwenye dunia hii, Yesu afungue watu kwenye dunia hii, Yesu atende miujiza kwenye dunia hii. Yaani atembee kwenye dunia hii. Na ndio maana Yesu amefanya kazi akamaliza, ameliacha neno lake leo linahubiriwa ulimwengu mzima. Kwa sababu Mungu anafanya kazi na neno lake, ndio maana tunakuhubiri injili yenye uwezo ya kuweza kukusaidia. Tunakuhubiri injili yenye nguvu ambayo ukiamini Yesu anakuponya. Leo inakuwa rahisi mtu akiambiwa kuna mganga ametoka Sumbawanga, yaani mtu anaamini yuko tayari kwa gharama yoyote atoe aende. Lakini ukimwambia habari za Yesu anaona kana kwamba ni kitu cha kawaida. Anaona kwamba huyu Yesu kama sijui ndio amepitwa na wakati, sijui ndio anaonaje, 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 anaonaje. Nataka nikwambie, kati ya watu mashuhuri, kati ya watu wenye mzigo na wanadamu, kati ya watu wanaopenda wanadamu ni Yesu Kristo. Hakuna mganga anayekupenda, Yesu ndio anayekupenda. Ndio maana akiingia ananyoosha mambo. Hata kama yalikuwa yameenda kushoto na kulia, Yesu anayanyoosha mambo. Hata kama mlikuwa mnaishi mzungufo, Yesu ananyoosha mambo. Yesu ni daktari. Yesu ni yeye.
Yaani Yesu ndo anajua huzuni ya mwanadamu, anajua shida za mwanadamu, anajua mizigo na matatizo ya mwanadamu. Sasa leo dunia inaomboleza. Kwa nini inaomboleza? Imetiwa unajisi. Tena Biblia inasema kwamba inawayawaya na mzigo wake unailemea. Kwa hiyo dunia, sayari ya dunia imelemewa na mzigo wa matendo maovu ya mwanadamu. Umelemewa na mzigo wa matendo mabaya ya mwanadamu. Umelemewa, yaani inatafuta wapi ikatue. Ndio maana inaomboleza. Kwa nini inaomboleza? Mungu ameshuka kwenye dunia, lakini watu hawamtaki Mungu, hawataki kumwona Mungu, wanaendelea na matendo yao ya giza, hawataki kumfuata Mungu. Yaani wamo kwenye dunia hii, Mungu ameshuka, sayari zingine hazijafikiwa na Mungu akakaa. Yesu akaja akakaa kwenye dunia hii. Yesu akaleta uweza wake, akaleta nguvu zake, akaleta mamlaka yake, akaacha jina lake, akaacha neno lake, akaacha Roho Mtakatifu kwenye dunia hii kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Lakini bado wanadamu hawataki. Wanasababisha dunia inatiwa unajisi, wanasababisha dunia inachafuliwa, inabaki ina wayawaya, imeshabeba mamizigo wanadamu mpaka imechoka. Ndio maana dunia itakwenda kuangamia kwa sababu ya dhambi za wanadamu, dhambi za binadamu. Maana wanyama hawajui nyumba za ibada, hawajui kupiga keyboard, hawajapewa vidole wapige keyboard. Huwezi kumkuta mbuzi anapiga keyboard. Ndio maana hata ukimpigia gitaa mbuzi unapoteza muda. Ukakaa tu unapiga gitaa mbuzi na wewe sifu tuna kuabudu. Yaani mbuzi ndio kwanza haelewi, atakuacha hapo na gitaa lako, maana sio fani yake. Mwanadamu ndio amepewa akili na ufahamu, lakini bado mwanadamu hasikii. Wakati dunia inaomboleza, mwanadamu ndio anaendelea. Mwanadamu ndio anaendelea kutengeneza gongo. Yaani watu wanakunywa gongo mpaka gongo za mavi wanapiga. Halafu unashangaa mwanadamu mwenye akili, ukichukua nzi ukamdumbukiza kwenye chupa ya gongo atakufa. Yaani ataona heri afe kuliko kuishi, lakini mwanadamu anakunywa. Yaani kichwa cha binadamu hatari. Nguruwe walipoingiliwa na pepo walipoingiliwa na zile pepo, wakaangalia vichwa vimekuwa vizito, mgongo hauko sawa, hivi nimekuwaje? Nguruwe wa kwanza walikuwa nguruwe 2000, wakaanza kuyapiga kuliko kukaa na pepo. Lakini mwanadamu, nguruwe anakataa pepo, mwanadamu anatafuta pepo, anatafuta majini ya utajiri, anatafuta mizimu imsaidie, anafikiri ndani ya mizimu, anafikiri baraka iko kwenye mizimu, anafikiri utajiri uko kwenye majini. Nataka nikwambie mwanadamu, funguka akili. Utajiri wa kweli uko kwa Mungu, uko kwa Yesu Kristo. Baraka za kweli ziko kwa Yesu Kristo, sio kwenye mizimu, sio kwenye mapepo mwenyewe. Sasa mnyama anakataa mapepo, mwanadamu anayatafuta. Hii nayo ni shida. Hebu naomba tusimame, muda wetu umeenda, watu nimeona wanaanza kutoka. Lakini dunia imelemewa na mzigo wa dhambi za binadamu na dhambi. Tunapoimba wimbo huo, naomba usongee karibu. Yawezekana unahitaji maombi, unamtaka Yesu, karibu. Ni mgonjwa, karibu. Yesu ni mponyaji.
Kila siku, kila siku, kila saa, kila siku,
Toka siku ya kwanza. Mtu wa Mungu njoo, una shida, una magonjwa njoo. Yesu anaponya bure. Hatujakuomba hela, hatujakuambia kiingilio. Hebu tunapoimba wimbo huu wa kuchangamka, yawezekana uko mbali kule, yawezekana mambo yako hayaendi. Kwanza niombe kwa ajili yako wewe uliyekubali kulisikiliza neno la Mungu. Baadaye nitakuruhusu tubaki tunaomba na hawa. Baba Mungu, katika jina la Yesu shukuru. Asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Pokea sifa zote na utukufu Yesu, kwa sababu ya maneno yako ya pekee. E Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, ninakupa sifa Yesu. Nawaleta mikononi mwako kila mmoja. Neema yako imtangulie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, uko huru. Naomba unipumzishe.
Naomba unipumzishe.
Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yangu.
Kunjueni moja mfunge hapa, mnaona gauni lake lilivyokaa. Wageni hamjui. Kujeni mfunge na hiyo nguo vizuri. Funga katikati hapo. Ifunge hiyo nguo huko chini, huko chini. Haya, mpelekeni ndani kanisani, mfanyie huduma huko. Peleka kanisani.